Mambo makuu ambayo natamani ningeyafahamu kabla sijaanza biashara hii ya mtandaoni. Yaani biashara yote, nimefanya biashara za aina zote mtandaoni, hata huko hata zile za physical kama za kufanya production ya bidhaa na vitu kama. Kwa haya ndio mambo ambayo 10 ambayo nahisi kwamba ninatamani ningefahamu kabla sijaanza biashara. Jambo la kwanza ni uamuzi, yani maamuzi ya kufanya biashara na mteja au kutokufanya na mteja. Unayo mwenyewe. Wewe ndio mwenye maamuzi. Kama mteja amekuvunjia heshima yako, sio lazima ufanye naye biashara. You have choice to decide kufanya naye biashara. Kama hakuna heshima, heshima yako ni muhimu zaidi kwenye biashara yako unaoifanya. Jambo lingine la msingi ni kwenye swala la bei. Jamani, weka bei ambayo inakuridhisha wewe. Calculate cost zako vizuri, angalia imekukosti gharama gani ile bidhaa ambayo umeiuza, then uza as long una provide value. Unajua tunaambiwa unahitaji value, yes, ueleze faida ya ile bidhaa yako, bidhaa yako ina thamani gani and kwa nini mimi ninunue, but you need to be more consistency kwenye ile kitu ambayo tuoneshe ile thamani. Bei yako haijalishi endapo unatoa information za kutosha kuhusiana na ile bidhaa yako. Wapo watakao kuelewa, wapo watakao kununua. So bei huwa haijalishi kwenye kufanya biashara yako. Kinachojalisha ni ile value ambayo unaitoa kwenye jamii kutokana na kile ambacho unakifanya. Jambo la nne, huduma yako, huduma unayoitoa kwa mtu, yani ile service, customer care, yani unamjalije mteja wako. Ile ina matter zaidi kwenye swala la mteja kurudi tena, yani kufanya biashara yako iendelee kukua zaidi, yani sio ya kwa wakati mmoja, biashara endelee, kwa sababu wote tunahitaji kutengeneza pesa, tunahitaji biashara ambayo isife haraka. So ni lazima kuhakikisha kwamba huduma inamrudisha mteja. Okay, wateja hawaangalii bei, wanaangalia wanahudumiwa vipi, anathaminika anapokuja hapa ofisini kwangu. Okay, hiyo ni mambo ambayo ya msingi ambayo natamani ningeyafahamu mapema kabla sijaanza biashara ambazo nyingine zimefeli, nyingine zinaendelea. So haya ni mambo ambayo ya msingi unapaswa kuzingatia. Endapo unahitaji mafunzo kama haya, tips kuhusiana na biashara, unaweza ukanifollow up, ukashare na marafiki na wao wakapata kujifunza. And karibuni sana kwenye programu yetu kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali, biashara mtandaoni. Tuna huduma tofauti tofauti, unaweza ukapiga simu kwa namba hizo kwa maswali zaidi kuhusiana na kuanza biashara yako mtandaoni.